Wazazi tumejisahau kulea watoto, na Mungu anatuambia hapa tuwaache watoto wake, tusiwazuie, tuwape neno la Mungu. Sisi tumekomaa kiroho na Mungu anatuamini, na ndio maana ametupa hawa watoto kwamba tuwakunje wangali wadogo, wasigeuke kutukunja baadaye. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Tuseme na watoto wetu, watoto watuelewe. Tuwalee watoto katika maongozi mazuri yanayoweza kumfanya mtoto atambue mahali sahihi alipo, na nidhamu kwa mtoto ni wajibu, inampasa kutolewa kwa njia ambayo mtoto ataithamini baadaye. Huyu mtoto athamini kwamba nilichapwa na mzazi, nilikuwa naachwa na kiboko, nilikuwa naelekezwa, yani mtoto baadaye atoe historia. Haleluya kanisa. Sasa hivi hatuna watoto ambao wanaotoa historia ya mzazi alimlea. Sana sana wa vijana, nyenye wazazi na walezi, ukikaa na vijana, vijana wengi wanawalaumu wazazi wao. Mimi huwa nakaa sana na vijana. Vijana wengi wanawalaumu. Hakuna kijana anayebarikiwa na mzazi. Na Mungu anasema hapa kwamba akawakumbatia watoto akawabarikia. Ni kwa sababu wale watoto walilelewa vizuri. Sasa tunawalea watoto na peremende, hawa watoto mwisho wa siku wanatuona tena wazazi hatukuwalea vizuri. Haleluya. Tusome Ibrania 12:11. Ibrania 12:11. Tuone hii adhabu kama haina thamani kwa mtoto. Neno la Mungu linasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wale waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Hawa watoto wanafurahi baadaye, na wewe mzazi unapata amani ya kuona kweli nimelea kijana wangu amekaa vizuri. Haleluya watoto.